Shughuli zetu ziko wazi kwamba shughuli ya kwanza ya TANESCO ni kuzalisha umeme, shughuli ya pili ya TANESCO ni kusafirisha umeme, na shughuli ya tatu ya TANESCO ni kusambaza umeme. Hizo ndizo shughuli kuu za shirika la umeme Tanzania TANESCO. Nasi mkoa wa Kagera tunafanya shughuli hizo. Asante sana.
Wow, safi kabisa.
TANESCO kama TANESCO kwa upande wa Kagera na kuna changamoto nyingi nyingi kidogo kwa upande wa katika umeme. Kwanza labda tuambie inakuwaje, msikilizaji naye anasikia anakusikieni leo mko hapa, mwambie, nimpeni jibu kwa nini labda hii hali ya kukatika umeme kwa Kagera ni matokeo ni nchi nzima ama ni Kagera tu ama ni kwa nini Kagera?
Asante sana. Naomba nami nizungumze mkoa wa Kagera kama ambavyo inanipasa nizungumzie kwenye mkoa wa Kagera. Kuna sababu mbalimbali zinazopelekea kukatika kwa umeme. Naomba nizitaje sababu chache, nitazitaja sababu tatu tu. Sababu ya kwanza, tuna janga kubwa sana la wizi wa miundombinu. Yaani materials mbalimbali kwenye miundombinu yetu. Tunaibiwa waya za kopa, kunaibiwa waya ambazo sizo za kopa na vitu vingine, ambapo tayari na sisi tuna ushirikiano na wenzetu wa polisi. Uzuri mwenzangu wa usalama atalizungumzia vizuri wakati ukifika. Lakini vile vile kama mkoa tuna changamoto nyingine ya, unajua sisi umeme wetu pati kubwa ya mkoa wa Kagera tunatumia umeme sehemu mbili, kutoka Uganda na gridi yetu ya taifa ambayo unatokea Geita unaenda Nyakanazi. Huo umeme unahudumia wilaya tatu, lakini mbili inazihudumia full, moja ya Muleba inaihudumia nusu. Kwa hiyo wilaya ya Muleba inahudumiwa kipande na Uganda na kipande inahudumiwa na umeme unaotoka Tanzania. Lakini wilaya zilizobakia ukiondoa Ngara Biharamulo zote zinatumia umeme wa Uganda. Sasa kwenye hii laini yetu nikiri kusema kuna changamoto ambazo huwa zinatokea na matangazo huwa tunayatoa, uzuri wa matangazo ataizungumza, ambapo lakini vile vile kwenye mikatiko hiyo ipo ambazo ni itilafu, zipo ambazo sio itilafu, ziko ambazo zile ni zinatokana na kuomba kufanya matengenezo kutokana na laini husika vifaa vyake kuwa vimechakaa. Kwa wenzetu kule huwa wanaomba kwa ajili ya kufanya matengenezo. Kwa hata mwezi ujao tena wameomba siku mbili kwa ajili ya kufanya matengenezo. Hizo zinaonekana ni disturbance, lakini ni maana yake kwamba ili baadaye tuwe vizuri zaidi.
Na
Naomba niyataje mambo mawili ambayo ndio yana nguvu na kasi zaidi. Tuna miradi ya REA inaendelea kila sehemu mbalimbali za kwenye mkoa wetu wa Kagera, na tuna miradi tunaita Mission 300, kifupi chake tunasema M300. Tunakumbuka viongozi wetu marais wa Afrika walikaa Dar es Salaam kule, na lengo lilikuwa ni kuongeza wigo wa kuhakikisha miundombinu inawafikia watu, yani tunaiwasha Tanzania yetu na Afrika. Mimi nizungumze tunaiwasha Kagera yetu. Kuona sisi tuna lengo kwa mfano kwa sasa mkoa wetu wa Kagera tuna wateja wasiopungua 200,000.
Okay.
Lakini tunatakiwa ndani ya miaka 5, fikiria hao ni miaka ya nyuma hiyo yote toka ilivyoanza Kagera umeme. Lakini tunatakiwa ndani ya miaka 5 tupate wateja wasiopungua 315,000.
Tunaona Mheshimiwa Rais sasa hivi ana mpango wa kama vile yani umeme, yani kuwasha umeme, yani umeme uwepo kila sehemu.
Ni sahihi.
Na tunaona mmepambana sana katika kupanua wigo huo. Lakini je, kuna sehemu labda korofi kwa mfano mavijijini huko katika kuweza katika hiyo hatua ya kupanua miundombinu ya umeme labda katika kuweka, mnakutana na changamoto gani huko katika labda yani ni maeneo labda korofi kutokana na nyinyi mnavyofanya kazi?
Changamoto kubwa sisi kama wataalamu hatuwezi kuogopa changamoto yoyote zaidi ya changamoto tunayoiona sisi kwetu ni kubwa. Yaani changamoto za ujenzi au kusogeza miundombinu kwetu sisi sio changamoto, kwa sababu ndio pati ya kazi yetu. Changamoto kubwa tunaoipata ni maeneo ya watu, kwa sababu miradi inakuwa haina fidia. Kwa hiyo kuna wengine Unakuta unakutana na kesi hadi mahakamani, kwa nini umepitisha miundombinu kwenye eneo langu?
Na hamna fidia.
Umeona eh? Na hakuna fidia.
Hamlipi.
Miradi hii ya laini hizi ambazo tunazozifanya kwenye REA na hizi za kawaida hata tunafanya kama TANESCO hazina fidia. Miradi ambayo inakuwa na fidia ya laini kuu kama hizo tunazosema, umeme unatoka Uganda unakuja Tanzania, umetoka Geita umekuja Nyakanazi, unatoka Nyakanazi unakwenda Kyaka, kwa sababu tuna huo mpango wa kuingiza gridi ya taifa katika mkoa wetu.
Okay. Sasa nyie kama mojawapo kama afisa huduma kwa wateja mnapambana kivipi? Mnapambanaje kuhakikisha kwamba mnapunguza hizi kero au mnaziresha moja kwa moja?
Kuhusu kupunguza kero za wateja, kama mhandisi alivyotangulia kusema kwamba wateja wetu ni wasikivu, tunajitahidi sana kutoa taarifa mapema kama kuna chochote, labda tunahitaji kuzima umeme, mteja amechelewa kupata huduma ambaye anahitaji ofisini, tunawasiliana nao kabla ya kuwapatia huduma.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mfano kwenye labda umeme umekata, tunatarajia kukata umeme kama kuna katizo la dharura au ambalo limepangwa, tuna magrupu yetu ya WhatsApp ambayo tuna wateja zaidi ya 10,000.
Mm.
Hao wateja tunawatumia matangazo kwenye magrupu, labda kesho tutazima umeme, au kama umeme umezima ghafla kwa sababu mbalimbali ambazo ni labda mti umeangukia laini, umeme umekata ghafla, tunaandaa matangazo, tunarusha kwenye magrupu yetu, wateja wanapata taarifa kwa wakati.
Mm. Mm.
Vile vile tunapita na matangazo, tuna gari letu la matangazo, lakini pia tunazunguka mkoa mzima kwa ajili ya kuwataarifu wateja kama kuna issue yoyote.
Okay.
Vile vile tumeboresha huduma kwa sasa tuna namba yetu ya 180, namba ya huduma kwa wateja ambayo mteja anapiga bure kabisa kuhudumiwa.
Mm.
Kwa maana hiyo, kama ana changamoto yoyote anatupigia simu pale, tunafungua taarifa, tunampa namba ya taarifa, lakini vile vile tunamtaarifu baada ya kumhudumia, maana yake tunafunga lalamiko lake kwa kumpa taarifa kwamba tayari tumekuhudumia. Kama hajapata huduma anaweza akapiga simu tena, bwana, mimi sijapata huduma, tunamfikia kwa wakati.
Mm. Okay.
Kwa maana hiyo mawasiliano hayo yanatusaidia kusolve ishu za wateja mapema.
Mm. Okay.
Nashukuru kiongozi.
Naam.
Upande wa TANESCO mkoa wa Kagera, kama alivyotangulia kuongea mhandisi, tuna changamoto za kiusalama, na changamoto kubwa aliyoiongelea niseme mimi naita ni hujuma kwenye miundombinu, kwa sababu uwezo ukatoka mtu na uelewa wako unaenda kwenye miundombinu ya umeme, unaenda kukata au kuharibu kwa ajili ya manufaa yako.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hayo makosa ni ya kiuhujumu.
Mm. Okay.
Alielezea, hakuingia dipu mhandisi, alielezea kwamba tuna changamoto ya watu kuharibu miundombinu.
Mm.
Naomba niongelee kwa undani. Tuna transformer zetu
Mm. Mm. Au umeona weke vitu wazi yani.
hizi, yes, hizi transformer zina waya za kopa ambazo zinashuka chini, alafu chini zinaenda kwenye earth rod kama nyumbani vile.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwenye nyumba yako ukiwesha ushafanya wiring, kuna ule waya unaenda kununua wa kopa ambao unashuka chini, alafu chini tunaweka earth rod kwa ajili ya ulinzi wa nyumba, si ndio?
Mm. Ndio.
Ni sawa na transformer.
Naam.
Sehemu yote ile yenye transformer utaona pembeni kuna waya zinashuka zinaenda ardhini. Kule ardhini zimewekwa earth rod kwa ajili ya ulinzi wa ile transformer, kwa sababu ule umeme ambao upo kwenye transformer ikija kupiga radi, maana yake ni umeme wa ziada ambao unakuwa captured, unapelekwa kule chini, same kama kwenye nyumba zetu.
Mm. Mm.
Sasa kuna baadhi ya watu wanaenda wanakata zile waya za earth na wanaenda kuzitumia kwa matumizi yao binafsi, kwa manufaa yao binafsi.
Mm. Ndio.
Lakini kumbuka kwamba huu waya ukiukata, maana yake umetoa ulinzi wa ile transformer.
Mm.
Ikaja ikapiga radi, ile transformer inakufa. Transformer ikifanya kinafuata, wananchi wanakosa umeme.
Mm.
Hadi kupata transformer nyingine ya kubadilisha pale ni muda mrefu sana, wananchi wanakaa bila umeme kama hakuna transformer ya ziada.
Mm. Mhm.
Unaona jinsi wanavyotugharimu hao watu,
Mhm. Ndio.
ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunapambana navyo kuhakikisha vinakaa sawa.
Changamoto kubwa sana.
Na hii vita ya kupambana na watu tunashirikiana kwa karibu sana na mamlaka za serikali.
Mm.
Kuna vyombo vya dola na kuna viongozi, tunashirikiana kwa karibu sana kuhakikisha hii changamoto Inaisha. Lakini kwa sisi pekee yetu hatuwezi. Ndio maana tunapopata mialiko kama hii tunajaribu kuwaomba wananchi watusaidie katika kuhakikisha ile miundombinu inakuwa salama. Ukiona mtu kwa sababu TANESCO tunapofika kwenye miundombinu kama transformer, maana yake tunaenda kufanya matengenezo. Lakini ukiona mtu anaenda transformer liko vizuri, anaenda anaanza kukata, hata uhitaji kusema kwamba nahitaji elimu ya ziada kusema kwamba huyu mtu anaharibu. Kwa hiyo huwezi kuona, na tujijengee utamaduni wa kuhoji watu wanaoenda kwenye miundombinu. Mtu kama anaenda kwa nia mbaya, obvious ataondoka. Lakini kama mtu ni ametoka TANESCO, atakujibu na atakupa majibu sahihi na kwamba nimekuja kufanya kazi gani, na atakueleza. Na mwenyewe utaona kwamba hapo kuna changamoto imekuja kutatuliwa.